Au sababu za wao kupata nafasi za hali ya juu kabisa katika nchi mbalimbali duniani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema itakapofika ahadi ya pili, kwa maana mtakapofika na nyinyi kileleni kwa mara ya pili katika jeuri zenu, katika kiburi chenu, katika ulwa wenu, basi vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta waja wake kwa mara ya pili ambao watakuja kuwaondosha na kuwavunjia viburi mtakavyokuwa navyo. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo iko wazi kabisa, imetajwa kwenye Suratu Al-Isra, aya ambazo nimeisoma, na kwa maelezo zaidi kila mmoja anaweza akazirudia aya kama hizi, aya kuanzia namba 4 mpaka aya namba 7, na anaweza pia akaendelea hata baada ya hapo akazidi kupata maelezo bainifu yatakayomuondoshea utata wote ambao pengine anaweza kuwa ako nao kutaka kulifahamu swala kama hili.